Kama shetani angekuwa anakamatika, wale Wakristo waliokoka mbele yetu wangekuwa wamemkamata kitambo, wakamshika hapo, tukapata dunia iko na amani, kila kitu iko shwari. Ambia jirani, kila kitu iko shwari, hakuna matatizo mingi. Shetani akamatwi. Ambia jirani, shetani akamatwi. Sasa tuambiane anafanywa nini, maana lazima tufanye yeye kitu. Lakini sasa ukikamata, hiyo ni ugali umeshiba, wewe ni nguvu na tafuta mahali ya kupotezea. Na sasa you know you are wasting our time. Tumekamata shetani na si we are serious here. Tunasikia you are saying nothing. Like unakamata shetani, unakamata aje? Hata sisi tunakushangaa like unakamata shetani. Yesu mwenyewe hajakamata shetani, wewe mtu umeamua kukamata yeye. Na kwanza vile anakamatwa. My God. Praise the Lord. Hai, uliza jirani umekamata yeye mara ngapi? Na ulifungia yeye wapi? Praise the Lord. Nogonezee mwambie shetani akamatwi. Sasa hii mambo lazima tuangalie kwa Biblia inaendaga namna gani, si ndio? Inaendaga namna gani? Shetani huwa unaharibu kazi zake zile anafanya. Praise the Lord. Ukijua amekuingilia, unaona magonjwa, unajua shetani nimekugundua you are there. I rebuke you in Jesus name. Nakufukuza. Wewe unaharibu. Na hivyo ndivyo Yesu alisema, akienda akipatana na mgonjwa, anampo? Akienda anapatana na mfungwa, anafanya nini? Mtu aliye mama aliyekuwa amejipinda, anamfungua. Bwana asifiwe. Mapepo ambazo zinaraza watu, sasa anazidamu ya Yesu mnatumia kufanya nini? Biblia inasema damu, wanafunzi walishinda shetani kwa shuhuda za vinywa vyao na damu ya mwana kondoo. Hiyo ni katika Ufunuo. Walishinda shetani kwa ushuhuda. Damu ilikuwa inafanya nini? Bwana asifiwe. Damu inanena mema, inanena uhai, lakini si kupakwa kwa lami na magari, haipakwi. Ni vile mtu anajitia nguvu, na unajua maombi mingi inakuwa na mambo ya kujitia nguvu na paka. Na kama ile Wakikuyu tulikuwa tunasema, unasema Ngai ateithagia wĩteithĩtie, tafuta kwa hii Biblia yote, nothing like that. Hakuna kitu kama hiyo. So hata hiyo wewe niambie mahali damu imefanya protection. Hebu tusome in the book of Exodus 23 and verse number 20. Tuone protection ya heaven inaendaga aje. Ni nani wanalindaga watu? No, ni nani wanapeanaga protection? Bwana asifiwe. Protection inaendaga aje? Protection, yani mtu analindagwa na nani? Tusianze kujipaka damu. Na mimi nashindwa kama damu ingekuwa tunaona in the spirit things. Mungekuwa mmeroa, watu wameroa damu. Watu wamejipaka memo tete kuimota. Hey! Watu wamejipaka kujipaka damu. Hebu angalia jirani na macho ya roho mulione anakaa namna gani. Amejipaka sana. Bwana asifiwe. Aya, angalia security ya heaven vile inaendaga. Angalia hapa. Biblia inasemaje? Tusome wote ndio kila mtu asikie. Tazama, mimi namtuma malaika aenende mbele zako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokuandalia. Sasa nani analinda watu? Malaika. Sasa mambo ya kujipaka damu, hiyo ni energy. Another na wrong prayer. Unapaka watoto wangu na wapaka damu, mama yangu na mpaka damu, rami hii inatembelea na sasa. Okay, jameni, hii damu ni ya nini? Jameni, hii damu ni ya nini? Hii damu ni ya kusafisha dhambi, si ya kupakwa lami. Viwe mambo ya kupaka damu, mtu akianza kupaka damu tunamsomea hii. Tazama, hakuna mambo ya protection na damu. Mbinguni vile unaona huku duniani kuna majeshi, heaven kuna majeshi. Na zilikuwa 3 battalion, right? Moja ikaanguka, zikabaki ngapi? 2. Sasa hizo mbili ndio unaona Elisha wakati ambapo alikuwa na Gehazi anamwambia wale walio upande wetu ni wengi kuliko unao waona, kwa sababu battalion ambayo ilianguka ni moja. Hiyo ni wingi wa maneno. Hatukubaliwi kuomba malaika. Hii verse kabla hatujatoka, hebu ona vile Biblia inasema, tazama mimi nani? Mungu. Tazama mimi namtuma malaika aenende. Si, alafu hebu tupe 21 tusikie vile inasema. 21 inasemaje? Jitunze mbele yake, muisikie sauti yake, wala msimtie kasilani. Hii ni kisilani, kasilani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani. Bwana asifiwe. Malaika hawatiagwi kisilani. Usianze maneno mkiwa ukijua, okay, you know, mtu wakati anajua dhambi ndio mnapotea nao na angels. Hiyo ndio kisilani.
Na malaika, ambiani ukweli. Tumekwambia uombee chakula. Ukaamua kufanya ibada. Eh? Baba, katika jina la Yesu Kristo, hiki chakula tunakitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ukumbuke anti yangu mwenye alienda majuu. Raba raba raba. Regegegegege. Mimi mkinikuta nimekula msiniulize. I know prayers. I know how to pray. Mkinipata mimi nimekula, leave me alone. Sasa mtu ataanzaje kuombea anti kwa maombi ya chakula? Na hii ni ishara moja kuwa huombagi home. Bwana asifiwe. Unaamua kuombea anti kwa chakula aje? Unaamuaje ku Bwana asifiwe. Ukiambiwa tu ombea chakula. Ado, unaona wakati unaombea chakula, kabla watu waende wakienda kufikiria tumeambiwa sasa tunaombea chakula. Tukifunga macho, tukutane na wewe, tukienda kumaliza kufunga, tukutane na wewe ukimaliza maombi. Hata usishike what is going on, maombi ishaisha. Sasa umeamua kufanya ibada. Na chakula haitakaswi na damu. Bwana asifiwe. Biblia inasema chakula chochote kikikubaliwa kwenye shukurani kitafanya nini? Chakula kitafanya nini? Kitakubalika. Irio ciothe cingĩamũkĩrwo na ngatho, hizo chakula zinakubalika. Bwana asifiwe. So tukikwambia utumalizie ibada, omba maombi mafupi, ni kumaliza, sio? Bwana asifiwe. Ukienda kwa maombi ya kufunga, kaa kwako. Ndio Biblia inasema. Na ukienda kwa unajipaka mafuta, make sure you look amazing, eh? Si unakaa hadi unakaa unainamisha bega moja. Unakaa ka design kakuhurumiwe. Wadugu wote kanisani wanakuuliza what is going on? Sema unajua, jamii niko mbele za Bwana. Hii wiki yote nimekuwa mbele za Bwana. Sasa what are you doing? Hiyo Biblia inasemaje? Ukishafanya hivyo, wewe umejilipa, usingoje kitu kingine. Maana watu, sema hii Kevin huyu mnaonaga huyu moja, huyu chef, anagongaga 30 days kama hakuli. Huyo mtu ni malaika ama si malaika? Watu wanakusifu wanasema vile wewe unajua kuomba. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Sasa ukisifiwa hivyo, Biblia inasema sasa wewe umefanya nini? Umejilipa. So usingoje kitu kingine. Masai, ukifunga make sure hakuna mtu amejua. Watu wakianza kujua unafunga, nao umeanza kujilipa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Ana pia kutojifunga ni dhambi. Nimeona vile mnaniangalia nikaona kuna watu hawafungi. Kama sasa tena ufungi wewe tena unafanya dhambi nyingine. Unakulaje mwezi inaisha? Mwezi inaisha na unagonga tu gari pale. Kipirao kwanza chef wewe. Wewe chef, unajua chef anajua kutengeneza food tamu tamu. Unagonga pirau hapo. Kwanza unaongeza nyama pirau. Hapana, lazima ufunge. Biblia inasema mambo mengine hayawezekani pasipokuwa na nini? Maombi ya kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Yeah. Na wale hawaombagi wanaombaga kanisani, hiyo pia ni baya. Hiyo ni wrong prayer. Unasahau Mungu hapa, unamkujia tena, mnaonana Sunday hapa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Wrong prayers. Hakuna mambo ya kuambia watu umefunga. Ukifunga hiyo ni mambo